This win is very important win for the country, for the fans and for our families. So I will say a very big thank you for the fans and then the players, because we fought since the start of the game, and then we fought since the start of the game till the end, and then at the end we had a victory.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kule Afrika Kusini dhidi ya Orlando Pirates. Maswala ya nje ya uwanja, zile figisu figisu tumeziona. Simba hakupewa escort baada ya kufika pale airport kuelekea sehemu ambayo wanaenda kupokelewa. Vipi nafasi yako, Simba anaenda kutoboa mbele ya Orlando Pirates?
Kwanza ndugu mwandishi, kitu ambacho unatakiwa ukigundue mpaka sasa hivi, inatakiwa tu ujivunie kuwa Mtanzania. Unatakiwa ugundue kwamba mpira wa Tanzania unakuwa sana. Ile pia unatakiwa uligundue. Yaani inawezekana ni kwa jitihada za waandishi, uwekezaji ambao watu wanawekeza kwenye football, kwa hiyo unaona mpira unazidi kukua. Uliwahi kutegemea Simba leo akalalamikiwa na timu kutoka South Africa, Algeria na Morocco kwamba anawafanyia figisu? Kwa hiyo si figisu in such, ni kwamba timu inakuwa. Kwa sababu zamani tulizoea sisi ndio tunalalamika, oh, tumeenda Algeria wamemwaga maji uwanjani, wamefanya hivi, tunateleza. Lakini je, maandalizi tulikuwa nayo? Mbona kipindi ambacho tumejiandaa vizuri, tumeenda sasa hiyo umejituma, tumeweza kuqualify. Kumbuka Simba na fuzu hatua ya makundi, alienda kufuzu kwa Zamalek na ilikuwa ni Misri. Kwa hiyo unagundua mpira unakuwa, tuache hizi propaganda zipo, lakini je, watu wa wamejiandaje nje ya uwanja na wanajionaje kwenye kucompete? Kwa hiyo kwa kusema hivyo na maana kwamba mpira wa Tanzania unakuwa. Halafu kwa nature kama nchi kama South Africa, inawezekana kweli escort hawajaipata, lakini kwa wenzetu kidogo nchi imeendelea. Unaweza wasifanye hicho kitu, lakini mtu akafika sehemu husika. Kama umebahatika kufika nchi kama zile pale, barabara nyingi zinakuwa zina direction. Tofauti na sisi huku unakuta labda ni Mandela Road, BBTT au Kawa Road. Tofauti na wenzetu. Wenzetu kidogo barabara zao zinakuwa ziko straight. Unaona kabisa kama ni N1, N2, N3, gari inatakiwa iende kule. Alafu unakuta labda kuna GPS inasoma mtu anapoelekea. Alafu pia wameimprove wenzetu tofauti na sisi. Sisi pia tuna traffic ambao unaweza ukawakuta labda kwenye kituo fulani hadi kituo fulani, lakini wenzetu wana Metro Police ambao ndo kama traffic ambao wanaweza wakawa hawaonekani kwenye escort kama tulivyokuwa tunategemea, lakini watu wakafika kwa sababu Metro Police wapo almost kila baada ya dakika zao unaona wanapita, wana escort, alafu wana CCTV kamera nzuri tu mabarabarani. Kwa hiyo inawezekana timu kweli ikafanya figisu kama Orlando alivyofanya, lakini je, nchi kama nchi iko tayari kuingia dosari kwa sababu ya mpira au kwa sababu ya kitu fulani? Kunawezekana kwenye football tukawa hatuna uhusiano mzuri, lakini sio uhusiano mzuri, ni masuala ya football. Yaani mpira ndio upo hivyo, mpira wa Kiafrika upo hivyo. Lakini usitegemee South Africa watakubali kuharibu uhusiano uliopo kati yetu kwa sababu eti ya football. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi vitakuwa vilifanyika, na hivyo vya kukosa escort, kukosa vitu fulani, ni vitu vya kawaida, vitu vya kawaida. Kwa mfano kama uwanja wa Orlando sehemu ulipo, upo njiani, sasa nategemea Simba wao wamefikia sehemu gani. Lakini uwanja ambao upo njiani kwa sababu upo karibu na Home Affairs ya Orlando, yani I mean migration ya Orlando, sio mbali sana kutoka hapo. Alafu kilomita kadhaa kutoka hapo pia pana barabara ya mwendo kasi ya kawaida ya gari, alafu pia kuna treni. Alafu umbali wa kilomita kadhaa pia kuna kama tunavyosema hapa Mlimani City, nao kuna sehemu wanapaita Maponya Mall, eneo hilo la Soweto kutokea Pimville. Kwa hiyo hapana distance kubwa kiasi cha kusema kwamba labda Simba wameingia kwenye figisu aina fulani watashindwa kushinda mechi. Hapana.
Simba anaenda kutoboa.
Unajua mpira ni dakika 90. Unaweza ukasema Simba anaenda kutoboa, lakini Simba anaweza kaitafuta sare na akaipata. Ambacho nataka ugundue, South Africa wana mpira wa kasi, lakini sio kwamba tumepishana. Wewe mwenyewe ni shahidi. Nikikuuliza sasa hivi ukimchukua Sundowns, ukimchukua na Mamelodi, nani unamwona yuko bora? Kwa sasa hivi unaimuona yuko bora kati ya Orlando Pirates na Mamelodi Sundowns, nani yuko vizuri?
Mamelodi katolewa hiyo.
Ndio maana nikakuuliza kama Mamelodi anatolewa nyumbani kwao, Orlando anashindwa kutolewa. Hey, it's just football. Yaani football unaweza ukafanya kila kitu lakini watu wakawa wamejiandaa vizuri kisaikolojia na wakashinda. Kwani wewe Orlando uliwaona hapa? Walikuwa na maajabu gani?
Swali la uchokozi, wewe ni Simba?
Obviously ni Simba. Kwa nini ufiche kitu ambacho ni damu yako? Japo kiuandishi utakiwa kusema, lakini lazima useme mimi ni Simba, lakini kwenye uhalisia sema uhalisia, kwa sababu football haidanganyi. Ni mpira wa wazi ambao kila mtu anaweza kauona. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Ndio. Unawaambia nini mashabiki wa Simba kwa kumalizia?
Unajua Mpira wa Tanzania unakuwa. Kwa hiyo kuna wakati inabidi tushabikie kishabiki, tunatakiwa tuweke chuki pembeni tufanye maisha. Kwa sababu kuna mambo ya nje ya uwanja ambayo unaweza leo ukasema Manara anakosea, anafanya vitu fulani, lakini ambacho nakiamini kwenye issue ya Manara na hivi vitu vya nje ya uwanja, kuna wakati inabidi washabiki wa Simba waelewe ni wakumwacha, kwa sababu wanachotaka ni kuvuta attention na kupata followers, wala hamna issue yoyote. Watu wakamtukana tukana nini, lakini intention yake ni ku capture attention ya baadhi ya watu na nini. Kwa kama watu wanatakiwa kufocus wa focus. Ndio maana na uongozi wa Simba inawezekana kwa sehemu moja au namna nyingine wanajitahidi, kwa sababu hawamjibu, hawafanyi chochote, kidogo wana improve. Lakini kwenye swala la football naamini uwekezaji ni mzuri, ni vitu vya kawaida ambavyo tunatakiwa tuwekeze. Unaweza ukasema leo timu imeonekana ya kawaida, lakini timu bado iko poa, ndio maana inaendelea kushiriki, na wakiamua kutulia vizuri wakacheza mpira wa kasi, Simba wanaweza kuwazuia, wanaweza. Japokuwa tu kwenye approach ya mechi ya leo inabidi Simba aanze na striker wawili. Kwanza na striker wawili inafanya timu isianzie mashambulizi kutoka nyuma, alafu pia isipande timu nzima kwenda kushambulia. Kwa hiyo inakuwa ni half half. Kama ambavyo wao walicheza kipindi cha pili, unaona walikuja walishambulia, wakasahau kwamba tunaweza kuwashambulia. Ndio mwisho wa siku wakatengeneza mianya, ikatokea penalty, na hata kama ungekuwa utulivu mzuri wa kina Kibu, ungeweza kutengeneza penetration kadhaa, tungeweza kupata hata goli la pili. Bahati mbaya ile mechi Morrison akaumia, lakini tungewapata wale, tungeweza kuwangekula hata mbili. Kwa hiyo ilikuwa ni game ambayo inaweza kuisha kabisa taifa. Kwa hiyo hata leo pia inawezekana ukawa una approach sahihi ukaenda kutafuta matokeo, kwa sababu wao wanaweza kaingia labda kipindi cha kwanza ku attack tukajilinda, kipindi cha pili tukacheza hafu hafu, kwa sababu hakuna cha kupoteza, lengo ni mtu apite, hakuna haja kutafuta point.
Eti inawezekana. Pale nyuma kuna jele pale.
Yani walisema Adebayo, walisema nani, kiko wapi? Si mlikuwa mnasema Adebayo si nani, kwani Adebayo aliscore? Alafu kitu ambacho unatakiwa ugundue, Simba katika mashindano haya hajafungwa hivyo rahisi unavyofikiria. Sometimes anafungwa set pieces, sometimes mpira kushtukiza, na hata ukiangalia ni magoli ambayo mara kwa mara Manula anafunga, lakini si eti mpira umetengenezwa umepigwa hapa na pale, umepigwa penetration unafunga. Hapana, Simba hajafungwa hayo magoli tangu ameingia kwenye haya mashindano. Kwa hiyo si kwamba tunaiona Simba ya kawaida. That's why unalalamika, hey, figisu anafanyia Tanzania. Kweli leo Tanzania ni wa kusema tunafanyia figisu hadi wa kufunga kuzima VAR, hiyo nguvu tunaitoa wapi? Kwa hiyo unataka useme tu kwamba Simba imeshakuwa timu kubwa na inakuwa vizuri.
Asante sana. Naam, asante sana mtazamaji wa The Judges TV kwa kutufuatilia exclusive interview hii. Nashukuru sana, lakini tukiwa kwa udhamini mkubwa wa New Vision VTC Driving School, moja ya shule ya udereva ambayo inatoa mafunzo ya udereva. Ukitaka kuwa dereva bora, basi fika New Vision pale. Unakutana na wakufunzi mahiri waliobobea katika swala zima la ufundishaji wa udereva. Lakini New Vision imetunukiwa tuzo kadha wa kadha kutokana na kile ambacho wamekuwa wakikitoa kwa jamii, hasa kwa kuwapa elimu iliyo bora kwa madereva. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, lakini pia unaweza kunifollow pale Instagram natumia @Almanus so mbaya ili kuweza kupata updates mbalimbali, lakini cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo The Judges Media kuweza kupata taarifa mbalimbali. Sina la ziada, asante sana Mr. Edo.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.